Na hatimaye wakili Boniface Mwabukusi atoa kauli wastaafu wanaligawa taifa. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi ametoa wito kwa baadhi ya wastaafu serikalini kutoshiriki kuligawa taifa kisiasa na badala yake wawe sehemu ya kulijenga na kuleta wananchi pamoja. Wakili Boniface Mwabukusi amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kuhusiana na maoni ya Chama cha Wanasheria Tanganyika kuelekea uchaguzi mkuu na kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Wakili Boniface Mwabukusi ameendelea kusema nchi kuna wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma meno tena, maana wastaafu wanaendelea kulipwa 80%. Tulitarajia ni kutathmini haki, amani, umoja wa walipa kodi. Hao ndio wote tunazungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi, lazima wafanye jambo. Ni maneno ya Boniface Mwabukusi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika wakili Boniface Mwabukusi ametoa wito kwa baadhi ya wastaafu serikalini kutoshiriki kuligawa taifa kisiasa na badala yake wawe sehemu ya kulijenga na kuwaleta wananchi pamoja. Makonda ubunge Arusha mjini. Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua Paul Christian Makonda kuwa mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Arusha mjini. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua Paul Christian Makonda kuwa mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Arusha mjini. Katibu mkuu wa itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Teuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa kumteua CPA Amos Gabriel Makalla kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Awali CPA Amos Makalla alikuwa katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM na anachukua nafasi ya Kenani Laban Kihongosi ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka, kabla ya uteuzi huu, uapisho wa mkuu wa mkoa mteule utafanyika saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa kumteua CPA Amos Gabriel Makalla kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Daktari Asha Rose Migiro ateuliwa katibu mkuu Chama cha Mapinduzi CCM. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imethibitisha uteuzi wa Daktari Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akichukua nafasi ya Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imethibitisha uteuzi wa Daktari Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akichukua nafasi ya Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu wa itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kimwasilishie maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kufanya taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na amani na kurejesha amani ya wananchi kwenye mamlaka ya uchaguzi. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amesema TLS inawasiliana na ofisi ya Rais ili kuwasilisha maazimio ya wadau. Tukipata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tutatoa ushauri wa hatua za haraka kuchukuliwa ili kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa shirikishi, shindani na yenye uhalali wa kisiasa. Hadi hivi sasa hatujapata majibu kutoka ofisi ya Rais, ila kuna umuhimu wa TLS kuwasilisha maoni yao. Tunao nafasi ya kusimamia imara kama taifa na kusikiliza na kuelewa kwenye masuala muhimu ya kitaifa kama suala la uchaguzi mkuu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kuwasilisha maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kulifanya taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na imani na kurejesha imani ya wananchi kwenye mamlaka za uchaguzi. Luhaga Mpina atoa kauli kwa Ummy Mwalimu. Mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema hatua ya Chama cha Mapinduzi CCM kumfuta aliyekuwa mbunge wa Tanga mjini Ummy Mwalimu ni kinyume cha haki na unaleta mashaka juu ya mchakato wa uchaguzi. Akizungumza mkoani Tanga wakati akiomba udhamini wa wananchi, Luhaga Mpina alisema wananchi walipaswa kumpima na kumshinda Ummy kwenye sanduku la kura badala ya chama chake kumuondoa kabla hata ya uchaguzi. Luhaga Mpina aliendelea kusema, leo hapa mbunge wenu Ummy Mwalimu naye amefutwa, lakini kwa kumuonea tu, kwa sababu Ummy alitaka aje hapa ashindwe na ACT Wazalendo, sio wao kumfuata kule na kwenda kumfuta juu kwa juu. Kwa mfano Chama cha Mapinduzi CCM wana sababu gani za kumfuta Ummy Mwalimu, alioji Luhaga Mpina huku akishangiliwa na wafuasi wake. Luhaga Mpina pia ametoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha kuwa haki ya sheria vinaheshimiwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Luhaga Mpina ameendelea kusema kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa na tahadhari nyingi zilizotolewa na wananchi, viongozi na wadau mbalimbali kuhusu kasoro zilizopo katika mifumo yetu ya upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hivyo bali kuna mashaka miongoni mwa wananchi, vyama vya siasa na wagombea wa nafasi udiwani, ubunge na urais, alisema Luhaga Mpina. Pia amesisitiza kuwa tume ya ofisi ya msajili wanapaswa kutenda haki kwa mujibu wa sheria na kuepuka upendeleo wa aina yoyote ile ili kulinda amani na mshikamano wa taifa wakati wa uchaguzi. Aidha, Luhaga Mpina aliendelea kusema kuwa ameshuhudia viongozi wa dini kutoka pande zote, makanisa na misikiti, wakihamasisha wananchi kuhakikisha taifa linakwenda vizuri, kudumisha haki na amani katika kipindi hichi muhimu cha kuelekea katika uchaguzi. Tuna safari ya uchaguzi yenye changamoto, lakini lazima changamoto hizo zitatuliwe na tunatakiwa tuzipatie ufumbuzi huku zoezi la uchaguzi likiendelea. Vijana wa ACT Wazalendo wamejipanga kuhakikisha Tanzania inapata uchaguzi wa haki, demokrasia, alisema maneno hayo Luhaga Mpina. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema hatua ya Chama cha Mapinduzi CCM kumfuta aliyekuwa mbunge wa Tanga mjini Ummy Mwalimu ni kinyume cha haki na inaleta mashaka juu ya mchakato mzima wa uchaguzi.